Hivyo umewahi kujiuliza swali, kwa nini unamwona mtu ambaye amekwisha kufa akikutokea na kisha kukupatia msaada? Na mtu huyo anaweza kuwa ni baba yako mzazi, ni mama yako mzazi, au ni baba yako wa kiroho, I mean mchungaji wako. Na pindi anapokutokea mtu huyo, hatokei kama mtu aliyekufa, anatokea kama mtu aliye hai kabisa kwenye mazingira halisi na anakusaidia. Ndoto hii kidogo inakuwa ni tofauti na zile ambazo niliwahi kuelezea, kwa sababu ndoto zinabadilika kulingana na matendo na mazingira na vigezo mbalimbali. Ndoto hii inakuwa na maana kuu mbili. Maana ya kwanza inakuwa ni aina ya maombi ambayo mtu yule aliwahi kuyafanya juu yako na alikuwa akitamani kuona mafanikio kwenye maisha yako. Unakuta mama anataka kufa, ameshaona roho ya mauti tayari iko mlangoni, ila anaacha watoto wadogo. Akitazama haoni mtu yeyote ambaye anaweza kuwashika mkono kuwasaidia wale watoto, hajui atamwachia nani, ndugu hawaeleweki. Sasa kuna aina ya maombi anaweza akaomba mtu huyu juu ya watoto wake. Kuna vitu ambavyo anatamani wale watoto wake waje wavitende, wafanikiwe. Na wengine kabisa huwa wanatoa sadaka kwa ajili ya uzao wao. Sasa ile sadaka ile ndio inabakia pale kwenye ulimwengu wa roho. Kila unapoona unapita kwenye nyakati ngumu sana za shida, kukosa kabisa tumaini, alafu utamuona yule mama yako mzazi anatokea, anazungumza na wewe. Na muda mwingine unaingia kwenye hatari yoyote, unaona yeye anakuja, anakukanya, anakuonya, anakuambia usifanye hiki. Mtu anayejua maandiko atauliza, kivipi tena mtu huyu atoe msaada? Angalia kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 4. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ajapokuwa amekufa angali akinena. Kaini amesha kufa, ila sadaka yake mpaka leo hii inaongea. Sasa kuna aina ya sadaka ambayo mama yako alitoa, baba yako alitoa, maombi fulani baba yako aliomba, mama yako aliomba, mchungaji wako aliomba. Kwa sasa amesha kufa, ila wakati wa taabu yako utamuona anakuletea msaada. Inamaanisha ni yale maombi ndio akiba inayosababisha wewe uweze kuvuka kwenye changamoto yako, kwa sababu alishakuombea tayari mema ya kujilia. Kabla sijaelezea maana ya pili, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, basi nakusihi unaweza ukaingia YouTube ukaandika Nabii wa Ndoto, ukasubscribe hapo, utajifunza tu fasili nyingi za ndoto, vile vile na maarifa ya Biblia. Maana ya pili inakuwa ni kukupa nguvu wakati unapokata tamaa, ili uweze kutimiza ile kazi ambao wao walikwisha kuianzisha. Unakuta baba alikufa, aliacha miradi, mama alikufa, kuna mazingira aliacha, anatamani apate mtu wa kuyaendelezesha. Utaanza kuona kwenye ndoto mama anakutokea au baba anakutokea. Tena kwenye zile nyakati ambazo unakuwa umekata tamaa kabisa, yani mambo hayaendi, hayasogei, wanakuja kwa ajili ya kukuencourage. Ukisoma kwenye Injili ya Mathayo 17 mstari wa 3, Biblia inasema na tazama wakatokea Musa na Eliya wakizungumza naye. Yesu yuko mahali amekata tamaa kabisa. Biblia inasema hata jasho lilitoka mithili ya damu, alikuwa akilia. Anatokea Eliya na Musa, tayari wamekwisha kufa, hawapo katika ulimwengu huu. Kwa nini hao walitokea wote wawili? Eliya alikuwa anawakilisha unabii na Musa alikuwa anawakilisha Torati, na Yesu alikuja katikati ya hivyo vyote. Alitakiwa aitimize Torati na alitakiwa atengeneze agano jipya la kinabii. Hawa walikwisha kuianzisha ile kazi, ila hawakuimaliza. Kwa hiyo aliyekuja kumaliza anatiwa nguvu na hawa watu ya kwamba usiishie hapa, sisi tulishindwa kukamilisha, ila tulikuwa tunakusubiri wewe na tunakutegemea wewe uweze kutimiliza. Na ni kweli Yesu akatiwa nguvu, akaendelea na kusudi ambalo lilijia. Kwa lugha rahisi kwamba unaweza ukamwona mama yako anakutokea wakati ambapo umekata tamaa kabisa, ndoa inakusumbua, unapita kwenye wakati mgumu kwenye ndoa yako, mama yako ndo anakuja anakutokea. Inamaanisha anakutia nguvu. Yamkini mama yako paka anakufa, alikufa kwenye ndoa, anakwambia mwanangu, endelea kuvumilia kwenye ndoa, usiondoke kwenye hiyo ndoa, hiyo ndoa ndiyo ya baraka kwako. Sasa unaweza ukaota hivyo, lakini bado hujui sasa nitatimilizaje na nitaombaje hizi ndoto, maana zinachanganya. Unaweza ukatumia hiyo namba ya simu unayoona hapo ukanitafuta. Na kama kweli umekuwa ukipita kwenye nyakati ngumu, unamuota mtu aliyekufa, yamkini mama yako ni baba yako anakutokea na anakusaidia, basi andika hapo kwenye comment section unielezee kwamba huwa unamuotaje na anatokea kwenye nyakati zipi, nami nitakusaidia kukujibia na kukuelekeza. Na zaidi ya yote, unaweza kutumia namba ya simu hiyo kunifikia, tutawasiliana na nitakuombea na utavuka na utafanikiwa. Kwa majina yangu naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.